Sasa wewe nao usituelewa nini? Hebu mpe bodaboda, mpe bodaboda. Ah, sikiliza. Mpe wewe bodaboda ndo niongee naye. Sasa wewe utaelewa wewe mgeni huku. Ehe, ukishafika hapo kwa Lulenge basi nisikilize kwa makini. Chukua peni na karatasi andika chini. Ukishafika hapo kwa Lulenge, sawa? Chukua bodaboda. Buku tu. Ehe, nyosha nayo. We mwambie kwa Oza, si unamwambia tu nilete kwa Oza. Afu acha ubishi bwana. Acha ubishi. We huku lini umewahi kuja? Ndiyo. Sawa, mimi mwenyewe nimekumisi. Yaani usinione hivi, mimi mwenyewe nimekumisi. Ndio maana nakwambiaje?
Wewe.
We mpe simu bodaboda, afu ukishampa simu bodaboda yeye ndo.
We baba. We baba. Wewe, we baba. Wewe. Wewe unajikuta nani kwani?
Basi wewe ukifika hapo ni taarifa, nipigie. Mpe bodaboda niongee naye akulete.
Alafu mimi naongea na wewe, wewe bado unakuwa busy na simu yako, si ndio maana?
Shikamoo.
Ah, yani wewe unajikuta nani?
Mimi hapa si nilikuwa naongea na simu tu faza.
Swala sio kuongea na simu, swala wewe unajikuta nani?
Sasa mimi nitajikuta nani faza? Mimi si Jay.
Ah.
Mimi Jay au umenisahau?
Sawa.
Mimi mpangaji wako.
Sawa, sawa, sawa. Unajua kila sehemu kuna taratibu zake na kila sehemu kuna mambo ambayo yanatakiwa yaendelee.
Ndio.
Unajua mimi unavyoniona hivi naishi na watu vizuri.
Hata mimi
Hapana, hapana. Wewe sijui background ya ulikotoka, sijui tabia za huko ulikotoka. Sasa tabia ulizotoka nazo huko ulikotoka usituletee sisi huku. Huku tuna taratibu zetu. Mimi binafsi nyumbani kwangu, nyumba yangu, nina sheria na taratibu zangu, unatakiwa uzifuate. Follow my instruction.
instruction.
Umenielewa? Mm-hmm. Sasa wewe umepanga, hauna muda mrefu, lakini naona sasa unaanza kukaleta katabia cha ubaguzi.
Cha ubaguzi upi mzee? Mimi nimewahi kumnyima mtu chakula mule ndani.
Ah, kwa hiyo wewe kumbe swala la ubaguzi linakuja swala la chakula. Kwa hiyo wewe unataka ujiseme wewe ni ndodon dada kwamba unalisha nyumbani kwangu.
Mimi na share chumvi, na share viberiti, na share sabuni mule, na share.
Wewe mshenzi, mbona mimi nimekupangisha? Mbona mimi nimekupangisha? Wewe uone mimi kama sijakusaidia? Mimi nimesaidia jambo kubwa kweli kweli. Mimi nimefanya familia yako, nimeiondoa mzigo. Yaani wewe kutoka kwenu kuja kupanga, mimi nimesaidia familia yako.
Sasa nakulipa mzee wangu tatizo.
Wewe unilipe 40,000 kwenye chumba kile 40,000. Kama unaona 40,000 hela jenga. Jenga chumba kama kile kwa 40,000, jenga. Mwenda wazimu unakaa kabisa unapiga kelele, sina kulipa, sina kulipa, unalipa 40,000. Yaani mwezi mmoja unalipa 10,000 10 4, 5,000 5 sijui ngapi, unakuja kuniambia mimi nakulipa, nakulipa, unamlipa nani?
Sasa mimi nimefanyaje?
Mshenzi wewe unaleta ubaguzi. Ndio hicho swala nataka tukae tuzungumze. Kwa nini unaleta ubaguzi nyumbani kwangu?
Alikwambia mimi nimembagua nani? Mule ndani nani?
Kwa hiyo mimi siku hizi nimekuwa kipofu sioni.
Sasa hata kama unaona ndo niambie mimi nimembagua nani? Mimi mwenyewe mweusi. Mule ndani hakuna hata mtu mweupe mule. Wote kuna mtu pale unaweza ukasema nani wanaita maji ya maharage sijui maji ya kunde basi. Hakuna mambo ya kubaguana. Hapa tupo Amerika mzee wangu. Mimi
Alafu mimi nikiwa naongea mwenye nyumba, mpangaji anaongea, anapaza sauti, inamaanisha tuna share.
nilichokuwa nasemaje kwa
Endelea ulivyokuwa unaongea, endelea ulivyokuwa unaongea. Wewe si umeamua kupiga kelele? Sasa piga kelele watu wasikie kwamba unanigombeza.
sio hivyo yani
Chumba changu alafu unanigombeza.
wanasemaje mzee wangu? Yaani sio kama
Yani wewe ongea vile vile ulivyokuwa unaongea, kwa sababu mimi nakwambia unabagua watu alafu unasema si bagui, sijui nini.
sasa nimembagua nani?
Mimi nakusingizia, kwa nini unakuja na wanawake wembamba tu?
Faza. Sasa ndio ubaguzi unaongelea wewe.
Wewe unaona jambo dogo hilo? Hilo unaona jambo dogo? Mara ya kwanza nimekuangalia, mara ya pili nimekuangalia, mara ya tatu nimekuangalia, mara ya nne nimekuangalia. Leo asubuhi naona kabisa kuna mtu unamtoa yuko kama misi. Yupo kama misi. Ina maana wewe watu wengine uwaoni? Ina maana wewe unawabagua wanene, unawabagua vibonge, unawabagua wafupi.
Kwa nini unakuja na wanawake wembamba tu na kati mimi nasema nyumbani kwangu sitaki ubaguzi? Kwa nini sawa ndio unakuja na watu tofauti tofauti. Kwa nini usichanganye na wanene? Kwa nini wewe kila siku wanawake wembamba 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 wembamba? Yaani unajikuta nani?
Sasa mzee wangu, kwanza hilo swala private linanihusu mimi kwa sababu wale pale ni wapenzi wangu mimi. Alafu wewe umenipangisha chumba tu. Umeona? Kwa wageni wangu mimi ni wageni wangu mimi.
Au wageni wako wanakuja wapi?
Wanakuja pale kwangu.
Kwako wapi wewe?
Kwangu kwako.
Aha, kwa hiyo kumbe wageni wako wageni wangu. Sasa kwa nini unabagua wageni?
Sasa alafu kitu kingine mimi zile ndo type zangu sasa.
Aha, kwa hiyo kumbe wewe kwangu unakuja kuleta mambo ya type nyumbani kwangu. Kwa wewe type yako mamodo, type yako mamisi nyumbani kwangu. Mimi kama mwenye nyumba siruhusu ubaguzi. Sitaki kuwaona wanawake wembamba tena, nataka kuwaona tofauti tofauti. Kama unaamua kabisa kufanya fahari ya macho, sasa unatakiwa uje na watu tofauti tofauti. Kama leo unaweza kuleta 6 cylinder, ndio anatakiwa aje hapo. Tofauti na hapo usije na yoyote.
Sasa hata hivyo kuna mgeni hapa anakuja sasa.
Ah, yani mimi usiniongee na sauti yoyote ile. Mimi ndo nimekwambia sitaki ubaguzi kwa sababu hili swala limekaa hapa. Linanikwaza kweli kweli. Uwezi, yani wewe kila siku wanawake wembamba, kila siku wanawake wembamba.
Sasa mimi wanene siwawezi kweli tena mzee wangu.
Basi usione kuja nao nyumbani kwangu. Kwani mimi nikupangisha guest ile? Ile guest ile.
Sasa kwa mimi niende guest wakati nimepanga pale na kwangu.
Wamepanga chumba.
Si kwangu.
Nini?
Si kwangu pale.
Pale sio kwako, pale kwangu mimi nimekupangishia wewe, yani sawa sawa nimekukodishia kwa muda. Sawa sawa. Alafu kama unahisi na kukera, kama unahisi na kuboa, hama.
So kama unaniboa.
Kama unahisi na kukera, hama.
Mimi haunikeli ila mzee wangu haya masharti mengine unakuwa unakosea.
Mimi sio masharti, mimi nakwambia taratibu za nyumbani kwangu. Pale ni nyumbani kwangu, sio nyumbani kwako. Kama unahisi na kukera, hama.
Mimi haunikeli. Haunikeli. Ila kwa sharti hilo unanionea kweli.
Okay. Wewe pale umelipia muda gani?
Pale mimi si nimelipia kama miezi mitatu.
Miezi 3. Sasa hivi umekaa muda gani?
Miezi miwili.
Kwa hiyo bado mwezi mmoja. Unaweza kubadilisha formula
Yaani nikaleta watu tofauti tofauti.
wanene. Au kama huwezi kuleta wanene, mlete mtu mfupi.
Mfupi. Wafupi siwapendi hata kuwaona.
Ubaguzi. Huo ubaguzi.
Soba.
Huo ubaguzi. Mimi nashangaa unakuja na watu matwiga tu. Matwiga, we baba, matwiga, we baba, matwiga. Kwangu siwataki. Kuna siku mlango utakuja kungoka pale. Kwa sababu unakuta mtu anainama hivi. Anainama hivi. Haya akija kang'oa mlango wangu, siku akiamua apite hivi, si atatoa ile frame ya mlango.
Sasa na huyo mnene unayemtaka akija akang'oa ukuta.
Mnene anapita kiubavu ubavu, hawezi kung'oa ukuta, na hata aking'oa ukuta mimi najua jinsi gani nitakarabati.
Sasa kama saa anakuja mnene, wewe unafaidika na nini akija mnene? Kwa sababu ile faida yangu mimi si ndo type.
Hivi unanielewa? Wewe umeamua kuleta fahari ya macho? Sitaki wanawake wembamba.
Mzee wangu bwana.
Au tufanye kitu kimoja simple. Hama.
Sasa hapo unanionea hapa.
Hama.
Sasa niame vipi hapa?
Hama.
Basi mimi nakuwa nikiwaleta wewe uwaoni.
Hama. Hama. Nyumbani kwangu unahama.
Waza.
Fanya unavyofanya, unahama.
Waza.
Mimi mwenzio napenda tukiwa tunaongea tuelewane. Napenda tukiwa tunaongea tusikilizane. Lakini sasa kama kipindi ambacho mimi naongea wewe unaona nakukera, kipindi ambacho naongea wewe unaona mimi nakukosea, unahama. Tafuta gari au ongea na kitu akuletee ile toyo yako. Hama. Takuja kukuletea polisi bure. Wewe mbaguzi, naenda kukushtaki wewe.
Kwa upo serious.
Niko serious. Unajua natania?
Acha bwana.
Niko serious, naenda kukushtaki kwenye baraza la jinsia. Unabagua binadamu. Unahama.
Halo. Wewe rudi tu nyumbani. Shakuwa jao huku.